Anaelezea, anasema, msomee kwa Kiswahili polepole.
Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake,
Anaeleza sasa picha ya matukio ambayo yanafaa kuwepo katika maisha yao, kando na yale maisha wanaishi. Anasema kwa maana
umeivunja nira ya mzigo wake,
umeivunja nira ya mzigo wake. Tuko pamoja? Yaani hajatambua ni mzigo upi, maana wakati wamefungwa nira kuna mizigo wanafanyishwa kazi. Eh? Umenipata? Hatujui walikuwa wamebeba mawe wala ni changarawe wala wanavuta jembe ya kulima. Tuko pamoja? Isaya anasema kwa maana umevunja nira ya mzigo wake, eh?
Na gongo la bega lake.
Na gongo la bega lake, ambapo sasa ni hiyo dude kama hiyo gongo, sio wanatengenezwa hiyo gongo, eh? Alafu linachongwa vizuri, wanawekwa pale ndani. So Isaya anasema ameivunja. Na leo hii ndio maana niko hapa nikwambie, Mungu anatuambia anavunja hiyo nira na mzigo wake. Haijalishi ni mzigo upi ambao umewekwa kwenye shingo lako, kwenye maisha yako. Isaya anatuambia Bwana amevunja hiyo nira na mzigo wake. Mwambie mwenzako.